Katika baadhi ya nyumati zilizopita, mwanamama, angalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyokufadhilisha wewe. Mwanamama anapokuwa katika ada yake, anapokuwa katika kipindi cha kupata mshahara wake, huyo mwanamama alikuwa ruhusiwi kujumuika na jamii yake. Huyo mwanamama atachukuliwa, ataenda, atatengwa huko, atakaa mbali na mji mpaka pale ambapo atakapomaliza ada yake, ndio anakuja kujumuika na jamii ya kawaida. Tena riwaya zinasema, ama baadhi ya riwaya zinasema, huko anapokwenda kukaa kunakuwa ni sehemu ambayo yenye njaa na kiu kikali. Kule ukitoka salama ndio salama yako, basi ukifa ndio imekuwa mwisho wako. Sema la ilaha illallah. Lakini baada ya kufika Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hayo mambo akaenda akayafuta, akayaondoa kabisa. Leo mimi na wewe tupo, mke wake zetu, dada zetu, wadogo zetu wanaweza wakawa katika hali ya aina hiyo, wakajumuika na sisi tukapanga nao mambo kadha kadhalika, hali kadhalika majambo akaweza kwenda. Huyo ndo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini si hivyo tu, katika ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huyu kiongozi ambaye tunamzungumzia hapa, pengineyo mimi na wewe tunaweza tukawa tunamchukulia ni kiumbe wa kawaida ama mtu wa kawaida kawaida. Katika baadhi ya nyumati zilizopita, ilikuwa mtu akifanya makosa, basi huyo mtu hukumu yake ilikuwa ni moja kwa moja kufa. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatuombea dua, imekuwa sababu mimi na wewe leo mpaka leo tumekuwa hai. Kuna watu wanamuasi Allah ukubwa wa kumuasi, wanafanya maasi ya dhahir na ya siri. Allah wa watu anawaangalia na anawaacha. Tena wengine wanatubu ukweli wa kutubu, baadaye wanarejea tena kule kule. Mungu anawaacha, atakwenda kwa hukumu siku ya mwisho. Na hii yote imekuwa baada ya kuja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na nani ambaye anasema mimi nampenda Bwana Mtume Muhammad? Kunyoosha mkono wako. Na leo tutafanya dua hapa, sio mpenda mtume tumbo lake limungurume hapa. Hebu mtazame jirani yako, mwambie najivunia kwa ummati Muhammad. Usimtazame mimi, mtazame jirani yako kisha mwambie maneno. Sema la ilaha illa Allah. Sema tena la ilaha illa Allah. Waislamu, tupo katika kumwomba Allah tabaraka wa taala. Kipa dakika 5 kwenye kumalizia malizia, kisha kipaza sauti hiki nirejeshe kwa mashehe zangu hapa. Tupo katika kumwomba Allah tabaraka wa taala, na hivi ndivyo ambavyo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyotuelekeza. Halikadhalika pia Allah tabaraka wa taala anataka tuyafanye haya. Sisi sote tumeumbwa kwa ajili ya kumtegemea Allah tabaraka wa taala. Tena mwenyewe Mungu anasema waman yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbuhu, yeyote ambaye atakayemtegemea Allah tabaraka wa taala, tena ukweli wa kumtegemea, basi huyo mtu tutampa matokeo mazuri. Kuna watu katika sisi inawezekana wakawa wamekata tamaa. Wakati siku ya jana Sheikh Firdausi ananialika kufika hapa, tumetembea sana mwaka jana, mwaka wote ule, Sheikh Firdausi, Sheikh Hussein, ndugu zangu wanakumbuka mara ya mwisho ilikuwa ni mwezi wa 11 kama sikosei, mwaka jana tumekutana, tunakuja kukutana tena hapa. Tulikuwa katika ziara katika kisiwa cha Pemba pale, Pemba tulimusallama. Wapo wa Pemba? Wapo hapa? Wapo eh? Kuna sehemu moja pale Pemba panaitwa Micheweni, bila shaka mnapafahamu wakazi wa Pemba. Hawafahamu eh? Kaskazini mwa Pemba kule. Sema la ilaha illallah. Mfano wa dua ambayo itakwenda kufanyika wiki ijayo, hiyo dua tuliifanya pale Micheweni, sehemu moja panaitwa Kwale. Hii dua ya pilau dawa, Allah tabaraka wa taala anakwenda kuvidhihirisha vitu vingi sana ambavyo vimejificha katika miili yetu, watu wabaya, mashaitani, mahasidi na kila aina maadui ambao wametutakia katika miili yetu na maisha yetu biidhnillahi taala. Hivyo vitu vilikwenda kudhalilika, na kama tunavyojua kule ndugu zetu kisiwani Pemba, na kama nitakuwa naongopa wenyewe watathibitisha medali wapo hapo, wanaamini hakuna kwa huku kwetu bara, hakuna mkoa ambao unaongoza kuwa na watu wabaya, yani wachawi kama Sumbawanga. Hata sisi wenyewe ukisikia tu Sumbawanga najua yeye kule habari yake ni nzito, kweli sio kweli? Lakini kule Pemba kuna vitu vizito sana, alafu Mungu amewajalia wale ndugu zetu wanajua kupiga, alafu kuwavua inakuwa mtihani. Yaani kule ukipigwa jini wewe unahangaika nao.
Lakini tulikwenda kule, wallahi vilikwenda kutokea vitu vizito sana. Nakwambia kikisa kaa nacho makini, kihifadhi kichwani, kisha wewe itengeneze imani yako. Wiki ijayo inshallah Mungu akikuwezesha wewe, ukifika hapa ukiitengeneza imani yako vizuri, basi yapo makubwa ambayo Allah tabaraka wa taala atakwenda kukutegemea. Ndio Mungu akasema, waman yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbu, yeyote ambaye atakayemtegemea Allah ukweli wa kumtegemea, basi huyo mtu tutampa matokeo mazuri. Tena sio kumpa matokeo mazuri peke yake, wayarzuquhu min haythu la yahtasib. Sema la ilaha illallah. Mtu huyo pia tutamruzuku katika njia ambazo yeye mwenyewe hakuzitarajia. Kuna mtu yupo hapa anategemea riziki yake yeye apate, labda anauza biashara fulani ndogo, anauza duka, ameajiriwa katika kampuni fulani. Tayari malengo yako umeshayapanga kupitia biashara yangu ya kuuza vitumbua, maandazi, ama ajira yangu ya ualimu ambayo niko nayo, nataka nijenge, nataka mtoto wangu asome vizuri, nataka nifanye kadha wa kadhalika. Kumbe wewe kwa kuwa unamtegemea Allah, ukula kumtegemea Allah, riziki yako pengine ajiweka huko, utakwenda kufanya mambo makubwa katika njia ambazo mwenyewe haukuzitegemea. Sema la ilaha illallah. Kwa tulifanya ile dua, tulipoifanya pale, yupo mtu ambaye ama mwanadada ambaye alikuwa akisibiwa na mambo mazito makubwa sana kwa takriban miaka miwili. Mzee wake anakuja anatueleza, anasema binti yangu huyu tangia amefariki mama yake, mimi ndo nimekuwa mtu ambaye nikimlea mpaka sasa na miaka 24. Haya mambo anamkuta, nimehangaika kadri ya kuhangaika. Mashehe nawashukuru kwa dua ambayo mmeifanya hapa. Tukamwambia usishukuru sisi, mshukuru Allah. Allah ndo ambaye ameitenda ama ameyatenda haya ambayo yametokea kwa binti yako. Sisi hatuna uwezo wa kuyafanya haya, bali sisi ni mawakala ama ni asbabi. Tumemwomba Allah na Allah akayafanya haya. Huyu binti alikuwa anaitwa Bishadia. Ipi la udawa ambao ninakwambia, mwingine anaweza akanachukulia mambo ya kawaida kawaida, lakini wallahi atakwenda kufanya mambo makubwa katika mwili wako. Leo hapa nimeona mara yangu ya kwanza kufika chai dawa. Shekhe, ina utaratibu kila wiki kutolewa. Wengine wanachukua kitu cha kawaida sana, mtu anatoa kikombe kizembezembe, niwekee kinyonge nyonge nyonge nyonge, yaani unachukua jambo la kawaida kawaida, umezoea zoea tu. Wallahi usichukulie kawaida. Tena wewe unayefanya hivyo, maana yake imani yako wewe ishakata tamaa. Shekhe, na wengine wanakata tamaa katika kuamini dua za Allah tabaraka taala kwa sababu ya mazito ambayo wanawapitia. Hapa nimeona Sheikh Hussein anawaambia watu tia nia katika yako. Mtu anatia nia nyuri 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 nyuri, na mashallah kina dada wanapenda uzuri. Mtu anatia nia kwa uzuri uzuri, tia nia, sema la ilaha illallah. Wallahi nimeona na wenyewe wanajijua walikuwa wanafanya mchezo huo. Mwingine amekata tamaa, anasema ya Rabbi, matatizo yangu ndio yale yale, wao wanajua, kashamaliza.